Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Punde tunapojitokeza duniani kote, basi atakufikia popote pale ulipo kama tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Lakini kama bado usiwaze wala hujachelewa, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia mwa screen, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia ili tuende sambamba. Lakini mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu pia ni Hatua TV. Follow Instagram na like Facebook page yetu ili uweze kupata updates, lakini pia kwa maoni, ushauri na mambo kadha wa kadha. Matumaini yangu uko poa. Karibu katika ulimwengu wa burudani na entertainment. Leo kile kikaango cha mabishano ya muda mrefu huenda ikawa kimekata tamati kabisa. Wanasema kuna mstari mmoja napenda sana kuutumia wa Fandesele, aliwahi kuzungumzia kwamba ni kweli heshima baba inabaki pale pale na mtoto pia atabaki kuwa mtoto vile vile, lakini kuna kipindi mtoto naye anaweza akaitwa baba. Ndicho kilichojitokea katika orodha ya chati iliyojitokeza ama iliyotoka hivi karibuni. Ikumbuke kwamba tayari Charts Tanzania wameshatujulisha wanamuziki waliofanya vizuri zaidi YouTube, hasa hapa nchini Tanzania. Mbabe aliyekuwa akiongoza listi hiyo kwa muda mrefu na aliyekuwa akijitapa mara nyingi amekuwa akizungumza. Of course ana haki ya kujitapa na kujigamba kwa sababu amekuwa pale juu kwa muda mrefu, yani yuko very consistent, yani moja kati ya watu ambao tukisema wana consistency kubwa, basi consistency yake inaweza kuwa ni kubwa kupita kawaida, na si mwingine ni Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza amezidiwa watazamaji na msanii ambaye ni mtoto wake mwenyewe aliyemlea mwenyewe na kumkuza. Tunafahamu kwamba anayeongoza listi kwa mwezi wa 4 ni Rayvanny Vanny Boy akiwa na jumla ya watazamaji ama wafuatiliaji wa akaunti yake zaidi ya milioni 40. Diamond Platnumz akifuatia pale namba 2 akiwa na jumla ya watazamaji milioni 35, Harmonize namba 3 akiwa na jumla ya milioni 22 na Zuchu namba 4. Sasa hapa baada ya chati hii ambayo inamuonyesha Rayvanny namba 1, namba 2 Diamond, namba 3 Harmonize na Zuchu, la ambaye ni bwana Chui, Rayvanny ameiposti kama ilivyo na kuandika, wasanii hiyo namba 1 sio lele mama. Nadhani Chui ndiyo msanii pekee aliyomtoa bwana Simba hapo juu toka ameanza kukaa hapo kwa miaka mingi sana. Diamond Platnumz, nasikia baridi bana, juu kuna upepo sana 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 sana. Watu wengi hapo wakampa congratulation bwana Rayvanny, lakini wengine wakacheka. Lakini hii inakuja kutukumbusha moja kati ya ujumbe ambao Diamond Platnumz alishawahi kuandika na kuzungumza kwamba yeye akiona namba moja fulani, namba moja fulani, anasema hii yote ni WCB. Kwa maana hiyo basi ukigusa Rayvanny katoka kwake, Diamond Platnumz ndo mwenyewe, Harmonize katoka kwake na Zuchu katoka kwake. Licha ya kushushwa, yeye imani yake ni kwamba hawa wote bado ni WCB. Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao of course yuko very strategic katika ufanyaji wake wa kazi, na amesisitiza katika video aliyoifanya ama katika mazungumzo interview aliyoifanya hivi karibuni kwamba hapo kati miaka hii miwili alikuwa kimya kidogo, alikuwa busy kwenye biashara zingine, lakini sasa anarejea rasmi katika muziki na hivyo hakuna mtu yoyote ambaye atamgusa, na wajipange kisawasawa kwa sababu haitokuwa rahisi kumdondosha akishapanda juu. Hii si mara ya kwanza kwa bwana Nasibu ama Diamond Platnumz kuzungumza, ni mara nyingi sana huwa anatoa alert. Alitoa alert kabla ya First of All EP kutoka, na kweli baada ya kuitoa mambo mengi yalibadilika. Alifanya vitu vingi vikubwa na numbers hazidanganyi. Kwa nini? Kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanawekeza sana na huwa wana mipango mikakati iliyothabiti kabisa, na akiipangilia huwa inanyooka kisawasawa. So anapozungumza kwamba watu wajipange this time, yuko sahihi kabisa, kwa sababu huwa anajua ni kitu gani ambacho anakiandaa. Lakini watoto wale wale aliyowazaa ndio ambao wanasumbua pia katika takwimu, katika charts Na hii ni YouTube tu. Ukienda Spotify bado pia wanakimbizana vile vile. Utamwona Diamond, utamwona Rayvanny, utamwona Harmonize, utamwona Zuchu. Ni wote ambao wanazidi kumkimbiza. Of course kama anavyosema anajivunia, inabidi ajivunie tu, lakini akilala sana hawa watoto wanaweza wakamlaza na viatu kabisa. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Hatua TV kupongeza wasanii wote ambao wameingia kwenye chati hiyo na waliofanya vizuri zaidi katika mwaka huu, I mean katika mwezi wa 4, mbali na wale waliotoka WCB, kwa mfano Jay Melody, kuna Alikiba, Rose Muhando, Marioo na Mavokali. Hawa tu ndo hawajatoka WCB, lakini kuna Rayvanny, Diamond Platnumz, Harmonize, Zuchu na Mbosso. Hawa wote ni zao la Diamond Platnumz ama kutoka WCB. Hata kama waliondoka bado asili yao iko pale. So kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amepigwa chini na watoto ambao amewazaa mwenyewe. Ni si jambo rahisi, lakini pia linaweza likawa ni jambo la kujivunia yeye kama mzazi, yeye kama mtoaji vipaji, lakini pia akiwa miongoni mwa wale ambao wanaamini kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakasimamisha zaidi familia, lakini pia muziki wa Tanzania. Kwa Harmonize bado yuko nje ya nchi akiendelea kuiwakilisha vyema taifa. Ni jambo zuri ambalo tunaendelea kujivunia idadi kubwa ya wasanii katika kiganja chetu. Ameendelea kufanya vizuri show yake, na bahati njema zaidi mapokezi yamekuwa makubwa sana Phoenix, Arizona. Watu walijitokeza na nilikuwa ni sold out kwa mujibu wa maelezo ambayo wao wameipost kama Konde Music Worldwide. Of course kwao ni furaha, fahari na jambo la kujivunia, na ni kitu ambacho kinawakumbusha kwamba ni wawe competitive na wana uwezo wa kucompete na watu wengine vile vile. Lakini ukija kwa upande wa Rayvanny, yeye mwenyewe pia ameendelea kufanya vizuri. Ngoma yake Forever inaendelea kufanya vizuri sana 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 na imemtangaza vizuri, ikiwa ni sehemu pia ya kurudisha penzi lake kwa mama watoto Rayvanny, ambaye saizi kila comment ambayo baba ataiposti, I mean kila posti ambayo baba ataiweka, basi na yeye lazima apite. Kama leo baada ya Rayvanny kuonekana ndiye namba moja kwa wasanii nchini Tanzania, basi na yeye amempongeza baba watoto wake kwa kumweka wazi kwamba hongera my life, wao wanaitana hivyo kwamba kila mmoja ni maisha ya mwenzie. Lakini aliyesalia hapa kutoa pongezi, lakini pia kutoa mawazo yake ni wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ambaye naamini unafuatilia kwa ukaribu sana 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 entertainment na muziki kwa ujumla, hasa kutoka nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi juu ya listi hii? Unajisikiaje kwa tambo ambazo anazitoa Rayvanny kwamba kule juu kileleni anahisi baridi, inabidi akamtoe? Ni maneno ambayo tumeyazoea kuyasikia na kuyaona wakitambiana mara kwa mara wachezaji ama wasanii ambao wanafuatilia mpira vile vile katika misimamo ya ligi na mambo kadha wa kadha. Hayo yamekuwa yakisemwa sana. Sasa hivi yamehamia katika ulimwengu wa muziki. Ndio maana nimesema teknolojia inavyozidi kukua, mambo yanazidi kubadilika na uuzaji, lakini pia ushindani pia unazidi kubadilika siku hadi siku. Maoni yako ni muhimu, acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.